Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa huu ni mti unaitwa Chelemela ndembo. Je, nini kazi yake? Mti huu bwana una faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na mti huu sio wa kuupuuza. Mti huu kwanza unaogopewa na tembo. Wanyama, baadhi ya wanyama kadhaa wanauogopa mti huu wala hawausogelei kabisa. Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukija katika mti huu ukavua viatu asubuhi na mapema, ukapiga magoti, ukamwomba, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, nichukue mizizi ya mti huu ukaniondoshee maradhi yangu. Maradhi ni kama yapi ambayo mti huu unatatua? Leo nitaelezea maradhi machache tu kwa dakika 3. Ukichukua mizizi ya mti huu ukaenda ukaitwanga mpaka ikawa unga, kwa wewe mwanaume mwenye matatizo ya nguvu za kiume, matatizo yako yatakwisha ndani ya wiki moja. Ukichukua mizizi hiyo hiyo unga wake ambao umeutwanga, ukinywa asubuhi, mchana, jioni, na maanisha unachemsha kupitia kijiko kimoja kile, unatoa kago la uchawi, yani uchawi wote uliyelishwa tumboni unatoka kupitia mzizi wa Chelemela ndembo. Unga huo huo ukimchanjia mtoto kisogoni na kwenye paji lake la uso, mtoto wako akiwa ni mchanga, lakini akiwa bado ni mdogo, amezaliwa, huyo mtoto hatokuja kuwa na historia ya kuumwa kamwe, kuanzia udogo wake mpaka ukubwa wake. Kama nilivyosema, mti huu unategua makago ya uchawi ambayo ulilishwa, unatatua kabisa. Majani ya mti huu, ukiwa una shida na pesa, unahitaji kwenda kuchukua mkopo benki au sehemu yoyote, ukachukua majani haya ukayapikicha, ukajipaka usoni, ukanuia kwamba unahitaji kwenda kuchukua mkopo kwa mtu yoyote, hata kama ni mbahiri vipi, atatoa pesa yake na kukupatia ambayo utakayeitaka wewe, kama kweli atakuwa nayo ndani, ataitoa atake asitake. Mti huu una miujiza mingi sana. Ukichukua mzizi huu wa Chelemela ndembo, ni kiboko sana kumdhibiti mwanamke ambayo mcharuko, yani hatulii kwenye ndoa yake, au mwanaume mcharuko. Je, unatakiwa ufanye nini? Ukichukua huo mzizi, nenda kwa kuku anayeatamia, ule mzizi mdogo uweke pale. Kuku ataatamia, atataga, ataenda, atarudi, atataga. Ikifikia hatua sasa ya kutotoa watoto yule kuku, uchukue ule mzizi wako ule, kachukue na mafuta ya samli, yani inamaanisha mafuta ya ng'ombe. Yani ukichukua maziwa freshi ukayaacha yakawa mgando, baadaye ukaja ukamwaga yale maji ukayaanika, utapata mafuta yake. Ukishapata yale mafuta, unachukua ule mzizi unausugua, unachanganya na yale mafuta, unakuwa mlaini. Basi kwa wewe mwanaume, basi unapaka katika uume wako. Ukimuingilia mkeo, kama alikuwa na tabia ya kuchepuka, hatochepuka kamwe, utazaa naye watoto na watoto na mtazeeka pamoja. Na mwanamke ni hivyo hivyo, ukifanya hivyo, kama mme wako ni mchepuko, anachepuka, basi ukitumia mzizi wake hivyo hivyo, ukauchukua ukaenda ukapaka zile sehemu zako zile za mama zile, mwanaume wako akija kukuingilia, kamwe hatokusaliti tena na kuchepuka. Mtu una mambo mengi sana, lakini leo hacha niishie hapo. Ukihitaji dawa yake ninayo. Ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na Dr. Mussa kwa tiba pamoja na dua, bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au 255 718 58 9352. Unaoona hapa, huu ni mti unaitwa Chelemela ndembo. Huu ni mti una miujiza mingi sana. Tembo anauogopa mti huu, wala haukaribii kabisa.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah.